Tuzungumzie Boxer BM HD 150.
Boxer HD.
Of course series ya HD.
Sawa
Sababu leo tumeifanyia review. Although hatujaipost lakini tutaipost review.
sawa.
Nataka tuizungumzie kwanza ile pikipiki HD ni I think kwenye upande wa Boxer kwa mimi ninavyojua ni generation ya kama sio ya tatu ni ya nne.
Ya tatu. Yeah, of course.
Sababu kuna Boxer 100, kuna Boxer 150 ambayo ni ya gear 4, alafu 150 na 125 gear 5 ambayo ni BMX, alafu kuna hii HD.
Kuna Boxer 150, 150 gia 4 BMX.
Kwa hiyo let's say ni generation ya 4.
HD ya 4 tuseme.
Kwa hiyo kama tuko tofauti watatuambia kwenye comments.
Wrong. Watatusawie sawa.
Yeah.
Yeah.
Sasa HD ni heavy duty. Ni pikipiki ambao wameitengeneza kwenye mfumo ambao wanataka ni kwa ajili ya mizigo mizito,
Safari ndefu.
safari ndefu na nini.
Still pia wameangalia luxury, mtu asije akapata machangamoto, kuchoka. Unajua kuna ile iko luxury wewe.
Yeah, although mi kwenye kitu ambacho sijakipenda pale ni comfortability. Ile pikipiki iko juu sana. Ukiangalia ile seat imekaa kama hii meza.
Ah, iko
Yaani imenyooka mpaka kwenye tenki.
imenyooka.
Yaani mtu akisimama akiangalia hivi tenki inakuwa liko sawa na siti.
Kwa balance ile sasa.
Lakini wao wana sababu zao kutengeneza vile.
Ni kweli.
Wametengeneza kwa sababu ya mizigo, kubeba mzigo, kubeba hata watu wanne, watatu.
Sawa. Japo kisheria hairuhusiwi.
Although hairuhusiwi, lakini wao wameangalia. Unajua India hivyo vitu ina uwezo.
Na ina uwezo, ina uwezo.
Nimeona nilikuwa nafanya comparison ya shock up za BMX na BM, nimeona ni tofauti kabisa hata ukiziangalia, although tutaonyesha watu kwenye picha ni tofauti.
Sawa.
Kuna kitu ambacho kime of course wametofautisha kwenye BMX na BMHD. Tukizungumzia hichi kitu BMX na BM za nyuma wameweka, ilikuwa na filter, na watu sisi wauza spare tulikuwa tunauza filter sana lakini sasa hivi
Yeah. Kwa HD pale
hawajatuwekea filter.
filter hamna pale. BM
Pale unahisi kuna nini pale? Sasa ile oil itakuwa inatumia inachujwa na nini?
pale ndani kwenye engine yani badala ile kutumia, kwa sababu kwenye ile cover pale hamna sehemu ya kufunga filter pale. Kwa pale ndani kuna kitu amekiweka pale ndani. Kuna ile oil cap ile. Kuna jina la kitaalamu wanaita centrifugal.
Centrifugal au inaitwa mesh type, inaitwa mesh type oil filter. Yeah, kitu kama hicho.
Kwa kile kitu amekiweka pale badala ya ile oil filter ya paper ile. Kwa kile ile oil filter, I mean oil cap ile inafanya kazi kutokana na mzunguko wa engine na pressure ya oil
Na inakuwa connected kwenye crankshaft.
kwenye crankshaft, na ile pale kitaalam pale inatumia pressure ya oil, the way jinsi ambavyo engine inakuwa ina run, kwa ile pressure ndio, yani ile crankshaft ndio inasaidiwa na ile oil cap kupata oil, kwa sababu crankshaft inapokosa oil inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amekiweka pale sasa hivi. Inahitaji umakini sana hasa kwa mafundi na mtumiaji wa pikipiki kuona kwamba lazima atatembea kilomita aidha labda 3000 4000. Kwa hiyo ina maana anaweza akafanya labda service 4 5, then anatakiwa aisafishe, kwa sababu ile uchafu wake unakuta unabaki pale kwenye ile, unaganda pale.
Unaenda kuganda kwenye ile.
Kwa sababu unapokuwa usafishi kwa muda fulani inaweza ikasababisha oil kwenda yani ikaziba ule uchafu, then ikawa haipitishi oil pale kwenye crankshaft.
Na ukiangalia inaweza ikafanya hata nini oil pump ikaziba, oil nini crankshaft, kuna zile tundu za oil zinaweza zikaziba.
Ikaziba. Lazima, kwa sababu crankshaft lazima inapokuwa imewaka lazima ipate oil. Yani muda ule ule inapoanza kurun. Kwa hiyo HD pale wameweka oil cap pale ndani, kwa hiyo ndio inafanya kazi hivyo.
Inabidi ipate oil.
Ila si yani ni ubora wa mtu, yani naamini kwamba ni mtu kuwa makini kuisafisha baada ya kilomita kadhaa, engine itakuwa safe sana, yani itakuwa salama zaidi kuliko mfano labda BMX ambapo wameweka filter, alafu still filter unajua inachuja oil vizuri kuliko Oil cap ya.
Kuliko nani. Ya, na ukiangalia zile mfano msuguano wa clutch plate, zile chenga chenga zinaendaga kujaa pale kwenye filter, sasa kwenye oil cap.
Kuna ule unga unaenda kujaa pale kwenye oil cap.
Sasa ina maana mtu asipokuwa makini kusafisha, na watu trust me, ukija kuangalia hata watu wanaobadilishaga crankshaft sana kwenye pikipiki, unajua hizo oil cap tushazoea kuziona kwenye GN, kwenye TVS, labda kwenye CBF, watu wanazisahau sana compared na pikipiki zenye oil filter kama hiyo BM.
Oil cap. CBF. Sasa sijui ni kwa sababu ziko ndani ya engine.
Ziko ndani. Sasa unakuta hata fundi hawezi kumshauri kwamba, unajua sasa hivi mtu fundi anamshauri mtu, bwana oya, hii bana oil filter umeshatembea mbadilisha oil mara tatu, mbadilishe hii oil.
Kwa hiyo cost kwamba imebadilisha, imechoka. Lakini sile ambayo
Lakini oil cap kufungua pale kwenye, kwa sababu iko upande wa clutch,
kwa lazima lile cover
afungue cover, atoe ile oil cap asafishe, na unakuta sasa kuna kitu kimeganda pale, mtu anaona ah, of course inatakiwa isafishwe manually na kilomita 3,000 mpaka 4,000 I think watu wanatumia BMWZ HD inabidi wanabadilisha.
ganda. Inakuwa standard nafikiri kwa. Wawe makini kwenye hilo swala yani sana.
Kitu ambacho nimekipenda wametokea dipstick. Unajua before hizi BM series ya BM nyuma before HD walikuwa hawana dipstick.
Walikuwa wana dipstick, wanatumia kioo, kuna kioo fulani upande pale wa clutch.
Kwa kioo
Kwa sasa pale kuna upper limit na lower limit. Kwa sasa I imagine labda clutch plate zimeisha, kile kioo kimeziba na ule unga.
Ule unga unajaa pale chini.
Au labda unatambuaje pale kwamba kuna yani hiyo oil iko hapa au iko lower? Mwisho wa siku ndio ile matokeo yake unakuta mkono umeshika block, labda sleeve imechimba, kumbe ni issue ambayo ni ndogo sana.
Umeshika, kumbe vitu vidogo sana.
Kwa hiyo ina maana kama yule mtu angekuwa anasafisha kile, yani angekuwa makini kwenye kusafisha, labda kufungua lile cover kusafisha, ili kujua kwamba lile cover inatakiwa liwe linafanyia usafi, endapo labda kama haoni ujazo wa oil.
Ujazo wa oil. Sema
Ingesa kwa hiyo yani wameimprove hicho kitu. Kwa hiyo sasa hivi unafungua tu ile dipstick, unapima, unaangalia oil, inakuwa inasaidia.
kitu ambacho nimependa hapo kwenye HD ni hicho kutokea dipstick. Sababu Watanzania wengi wanaotumia boxer walikuwa hawajui kuangalia oil kupitia kile kipimo cha pale.
Kwa kipimo, tuseme kipimo ya dipstick na mtu mwingine anakuambia bana, niangalizie oil yangu bado iko salama au vipi?
Walikuwa, lakini sasa hivi at least
Unakuta labda mtu wa BMX au sasa anambia haina dipstick.
hajui kuangalia.
Tukiangalia kwenye kioo kimeshaziba yani color pale ni nyeusi, kwa hiyo yani haiangalii, yani haipimi.
Kishaziba. Inabidi tu mshauri badilisha tu in case,
Kwa sababu badilisha oil. Umetembea kilomita ngapi? Anambia sijui. Nimetembea labda mwezi mzima.
badilisha tu.
Kwa ndio ile matokeo yake unakuta labda umefungua engine, I mean umemwaga oil inadondoka tu kidogo. Unaweza kukuta labda mazingira tayari yasha.
Out of lita moja.
Kwa hiyo nimeipenda hiyo kwamba wameweka dipstick, kwa hiyo pale kuna level unaangalia oil iko kiasi gani. Ndio kitu ambacho nimekipenda hasa kwenye upande wa engine nafikiri.
Although tulikuwa tunashindwa kuzungumzia although tulikuwa tunashindwa kuzungumzia changamoto za Boxer HD series yake ile 125 na 150 kwa sababu kwa mazingira ambayo tupo nayo, ni pikipiki ambayo bado hazijawa nyingi sana.
Sasa.
Sasa unajua sisi kawaida yetu hatuzungumziagi changamoto kwa sababu ya comments za watu fulani. Huwezi jua mtu alikutana, unaweza kukuta mtu ametembea na pikipiki kilomita 5,000 hajaweka oili, anakwambia pikipiki inatoa moshi.
Ni kweli. Yeah.
Ukichukulia hiyo kama changamoto utakuwa unakosea. So sisi kwa mimi sasa personally changamoto ambayo nimeiona kwenye ile pikipiki ni naweza nikasema ni I don't know, ila ile seat mimi sijaielewa. Naona kama ina lose, inafanya ile comfortability ya pikipiki inakuwa less. Hata kui control pikipiki kuwa juu juu sana ni ngumu sana kui control.
Control.
Although wametengeneza kwa sababu zao, lakini ni ngumu sana kui control ile pikipiki kwenye ile kuna unakutana kitu chile pap cha ghafla, ni changamoto sana kwa sababu iko juu sana.
Ni kweli. Cha ghafla kile. Kwa sababu pale inatakiwa umakini wa mtu na mazingira. The way jinsi ambavyo kukutana labda na challenge ambayo atakutana nayo njiani kwa wakati, yani on time. Kwa sijui, lakini ngoja tuone watatuambia nini watumiaji.